Shosti Tusemezane.
Hivi unajua maisha yetu sometimes ni kama tuko kwenye chumba. Imagine uko kwenye chumba ambacho kina madirisha mengi na milango, ambacho hicho chumba madirisha yote yamefungwa na mlango. Then you start to suffocate, sawa? Ukianza kusuffocate, dirisha moja linafunguliwa dogo tu, then you get a relief. Ni pale ambako umetafuta kazi muda mrefu alafu ukapata kazi, then you get a relief kwamba unaona okay, this is it, unaona this fresh air, this is what I want. Then lile dirisha linafungwa, unarudi kusuffocate. Then unakuja kurealize kwamba kumbe kuna madirisha mengi ambayo yanatakiwa yafunguliwe ili upate the fresh air. Umeelewa? Ndio maana tunasema kuna no is mean the next opportunity. Lakini muda mwingi hatuonagi kwamba kuna madirisha mengi ambako tumefungiwa, kwamba sio tu hewa tunayoitaka, kumbe tunahitaji na mlango wa kutokea, kwamba kuna mlango ambao upo na unatakiwa ufunguliwe. Maana yangu mfano ni nini? Maana yangu mfano ni kwamba ni kwenye maisha ambayo tunaishi. Muda mwingi tunaishi kwenye maisha ambayo kuna vitu ambavyo we realize kwamba we need them. Sawa, it's so meant to us, then God take it away from us. Kumbe ni kama lile dirisha dogo ambalo Mungu amefungua, alafu Mungu anataka kukuambia nina mlango wa kukufungulia utoke kwenye hicho chumba. But muda mwingine we don't realize that. Ndio maana muda mwingine tunapata opportunity, tuna feel so relaxed, then when God take it away, tuna realize, ah, kwa nini umechukua this, the hair is so fresh, na nilikuwa nimeweza kupata moja mbili tatu, mbona hapa kama nilikuwa nimejipata. Then alafu anakuja Mungu anakusurprise, anafungua milango mingine na mingine, una realize oh, kumbe hapa palikuwa padogo, kumbe kunatakiwa pawe pakubwa na kadhalika. Kwa muda mwingine when things get hard au when the door is shut, au tunasema mlango mmoja ukifungwa, wanavyosema kuna milango saba inafunguka, au mlango mmoja ukifungwa kuna milango mingine, ni kwa sababu most of the time tunafunguliwa kamlango kadogo, we get too comfortable. Then Mwenyezi Mungu hataki uwe comfortable pale, anataka uende sehemu nyingine tofauti ili aonyeshe ukuu wake. So muda mwingine when we get those chances au tukipata tukirealize that we have to ask hard question through him, kwamba mbona umefunga huu mlango? Kwa nini umefunga? Maybe ninatakiwa nivumilie. Then Mungu nipe uvumilivu wa kuvumilia wakati unataka nifungulie mingine. So next time ukipata ahueni ya kitu, alafu when God take it from you, ukiwa unasali usilaumu, mwambie Mungu ninasubiria mlango mkubwa zaidi au dirisha kubwa zaidi ili nipate hewa nzuri zaidi kuliko nilioipata mara ya kwanza. Sio rahisi kibinadamu ninavyosema, lakini kiimani inawezekana. Kila la heri mpendwa.
Shosti Tusemezane.